Wewe unachokiongea pia angalia. Huyu mtoto tushukuru Mungu akamaliza darasa 7 akaenda mpaka na hiyo form 4 afadhali. Mimi na wewe mtoto silipataka tuko darasa 7 wa kwanza. Eh?
Kwa kipindi kile ndo kipindi hiki.
Sasa kulingana na muda na dijitali. Kwa kama wewe ndo uliwahi hapo, kwa umri wake au sasa hivi anakwenda hiyo chuo ndo anapigwa hapo hapo.
Ndo shajaliwa watoto wa kike watupu sasa. Haya ndo tutakuwa tuwasomeshe watoto.
Naam, na mjukuu.
Chaguo la moyo.
Shemeji, nilikaa Gama, nimezungumza naye vitu vingi sana na amenieleza pia kwamba wewe na yeye kwa sasa hamna mahusiano mazuri, na pia akikupigia simu umemblock. Shida ni nini?
Nikuulize swali. Dunia ya sasa, mapenzi bila pesa ina maana gani? Rafiki yako ni mtu wa ahadi nyingi sana, na mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa.
Lakini shemeji, kila binadamu tambua anapitia kuna wakati mzuri na wakati mbaya. Huenda huu ni wakati wake mbaya, ungejaribu kumvumilia.
Wewe mwanamke, sio una shida gani kwenye kichwa chako wewe? Kila siku narudi hapa mtaji umepungua. Kila siku naona hela hivi. Ona sasa, ulileta 18,000 leo unaleta 15,000. Ndio nini sasa?
Unajua sababu mume wangu? Sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, mzigo unazidi kupungua. Zamani nilikuwa na mzigo hadi wa 20,000 na mwenyewe unajua. Lakini sasa hivi kila ninavyoenda msingi wangu unanikata.
Msingi unakata, msingi unakata. Wewe kuna mambo yako ambayo unayafanya wewe. Ila kila siku unaporudi hapa, yani kama mdogo wake manyanya, kila siku uishi sababu mara hii, mara ile, mara ile, unarukia huku, unarukia huku na kuona tu.
Siwezi kuwa naye, elewa hivyo.
Lakini shemeji,
Lakini nini? Kama unamuonea huruma kuwa naye wewe.
mimi tena shemeji.
Wewe si ndio mwenye kielele cha kuingilia mapenzi ya watu. Tena ukome.
Na zingine changamoto kwenye mapenzi ni pesa.
Mimi. Yaani kweli mimi nikatembea na mwanaume mwenzangu Gama. Kweli amejua kunizalilisha.
Chaguo la moyo.
Sawa, hamna shida.
Hapana mume wangu.
Kelele. Hapana hapana nini? Unafikiri mimi sijui? Sasa kwa sababu ya uzembe wako, leo tunafanya hivi. Umeona 5,000 hii? Umeiona hii? Sasa hii leo shilingi 3,000 ndio hela ya mtaji, shilingi 2,000 utapika humu ndani. Tena chakula kizuri, so unapika ili mradi upike chakula kizuri. Alafu hii 10,000 naondoka nayo mimi. Sawa?
Lakini mume wangu, wewe unachukua pesa nyingi sana.
Wewe, mimi ndio mumeo nimesema. Shika hela hiyo. Shika au taki na yenyewe niende nayo.
Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku akakuacha, anatokea mwingine anakupenda, una kitu, yeye anakuja kwako anachotaka mapenzi tu.
La.
Kila mtu na chaguo lake kwenye moyo wake, kila mtu na chaguo lake.
Maana yake nini hii? Na huyu ni nani? Na mnatoka kufanya nini humu guest?
He? Wewe kaka chizi. Unanifahamu mimi? Halafu unakutana tu na mimi hapa tu unaniambia Skola. Sikiliza nikwambie kaka. Acha kushobokea wanawake za watu. Mimi sikujui wewe na mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe mchafu hivyo.
Skola, acha basi utani wako. Yaani mara hii unasema unijui mimi mpenzi wako Gama? Nisikize Skola. Naomba tuzungumze. Hebu achana na huyu mpuuzi.
Oa bro, mtu amesema kutambui. Kwa hiyo acha shobo na wake za watu, sawa?
Baby, achana naye chizi utuondoke.
Kwenye maisha una vingi napitia, na tunavyoishi vingi hatujavichagua. Nakuta mama na mwanae katelekezwa na mumewe, anapambana kwa dhiki na tabu ili mtoto wake akuwe. Mama anapitia nyingi changamoto, mateso, atatokaje? Baadaye anakuja baba anataka mtoto, tamonaje? Na zingine changamoto Kwenye mapenzi ni pesa. Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku akakuacha, anatokea mwingine anakupe.
Kwa hiyo ndio hivyo baba. Sitachukua muda mrefu, nitakuwa nimerejea.
Ni sawa. Kwanza nikutakie kila la heri unaporudi huko Dodoma, mambo yako uliyoyaacha na kuyatengenezea misingi mizuri ikawa yenye kufanikiwa. That's number one. Namba mbili, nimefurahi kukuona hapa tena nyumbani na hukututenga ulipoingia mjini Dar es Salaam ukasema uje kutuona. Limekuwa ni jambo super superior. Kwa hivyo nikukaribishe tena na tena, lakini kwa kuwa umeniambia hautachukua muda mrefu kurudi tena kutuona, nami nitafurahi na hicho kipindi. Ama kwa hakika mama yake na Blandina hapo atakuwa naye yupo hapa.
Hii maharage. Haya kudanganya mimi napenda maharage nani? Mimi nimeacha hela ya kununua mboga nzuri, unanunua maharage kweli? Haya sasa. Mimi nimekuwa shamba unapanda maharage hapo ili uvune, si ndio? Wewe mwanamke una shida gani hapa nyumbani wewe? Una shida gani kabisa wewe? Eh? Mimi naondoka, mwanaume narudi, nataka chakula kizuri unapika hii maharage ndio nini hivi? Wewe unaweza kula hii?
Kuna maneno fulani nilikuwa nataka kuyasema, lakini nafsi inanituma kwamba mama yake Blandina akiwepo tukiyasema, ama mimi nikisema naye akiwepo, naye akiwepo na Blandina akiwepo, yatakuwa mazuri sana.
Ni maneno gani baba haya?
Ni jambo tu zuri. Moja kati ya mambo mazuri ambayo utapenda kuyasikia tena kwenye masikio yako ni hilo. Kwa tuliache kwanza liwe hivi katika mninginio kwenye hiyo cliffhanger, alafu wakati mzuri ukifika nitakuja na kueleza.
Baba, hata kumwibia siri.
Bwana, sio kila kitu cha kuambiwa hapo hapo, eh?
Ni kweli baba, ungenipata kwa ufupi kidogo.
Jivumilie tu kidogo, uende urudi tena. Nafikiri itakufanya sasa ukiwa Dodoma inakupeleka ule waka kwamba niwahi kurudi nikasikie hilo jambo.
Ila baba, kwa hiyo ni unampendelea Jovid na mimi je?
Nitakapolisema utalisikia na huyo mlengo atalisikia, ama nyote wawili mtalisikia.
Basi sawa mzee wangu, mimi nadhani niwaache. Niombe ruhusa tu nitoke.
Sawa.
Ila ilikuwa haitoshi.
Haitoshi wapi? Hela nyingi elfu ngapi? 4, 3, 3,000 hata haitoshi, unanunua maharage, si ndio? Haya sasa, hebu ngoja kwanza. Haya, kula wewe, kula. Kula wewe kama unaweza kukula maharage pumbavu. Hii ni ash. Wewe mwanamke wewe, nikufanyaje lakini haya nayo change, lete change iliyobaki kwa wapi? Zimenunua maharage ya buku haya, nipe 2,000 iliyobaki kwa wapi?
Hajabaki.
Umepeleka wapi? Monga wewe. Una mwanaume mwingine uko naye muonga hela zangu. Mimi nakupa hela ununue mboga, wewe unaenda kuonga huko, si ndio? Nivi unatumia akili, unatumia matope. Sina kuuliza. Kwa nini usemi? Mimi sinaongea nawe alafu unanyamaza kimya, una kiburi wewe.
Ila ilikuwa haitoshi mume wangu.
Yaani bado unanijibu tena mimi, unanijibu, si ndio? Kumaanisha unaniweza mimi, unaniweza, ninapoongea mwanaume naona nijibu, si ndio? Sasa sikiliza nakwambia. Huu ugali huu nataka nikirudi nikute umekula wewe umemaliza na hii mboga, mimi natoka naenda kula kule kwa mama ntilie, sawa?
Sasa nirudi nikute tena umepika maharage siku nyingine umepika maharage na kupeleka kwenu wewe. Mbavu sana.
Kuna mwingine cha pombe anapenda kulewa, muda wote ye chakali, athamini hata famili, yani hajali. Huyo anataka kusoma inashindikana, binadamu si unajua. Au kubaba mkabaji, mama mdangaji, mtoto atazaliwa nani? Yeah. Kila mtu na chaguo lake kwenye moyo wake, kila mtu na chaguo lake. Oh. Chaguo la moyo.
Sonia, hivi unajua ni mwanamke mzuri sana. Yaani kiukweli katika wanawake wote niliopita nao sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Ukiachana uzuri wa nje mpaka kitandani uko vizuri. Yaani unajua na unajua tena.
Kweli eh?
Ya, umenipa raha sana. Na kwa ufundi ule unipatia, nitakulipa mara mbili kwa huduma ulionifanyia.
Asante sana Peter. Mi nafurahi sana kama wewe umefurahia huduma yangu, na moyo wangu waga unakuwa na amani sana pale ambapo mteja wangu anaridhika na huduma yangu niliyompatia. Kwa hivyo nafurahi tu.
Lakini ningeomba nikuombe kitu kimoja. Sio kwa ubaya. Ni kwa nini usingeacha hii kazi ambayo unaifanya na ukawa mke wangu? Yaani wewe wa kwangu peke yangu nikuweke ndani.
Hapo hapo
Yaani mwanamke sijui anakwenda kuzurulia wapi. Mtu unakuwa na jambo lako liko hapa, yaani mpaka nitapike litoke, nishindwe jinsi cha kuongea. Rudi nyumbani na habari njema, nataka tuzungumze vitu vya maana. Nusu saa nzima. Unaweza ukalala ukashangaa mkutana na majinamizi wamechukua hizo ndoto zako zenyewe. Jambo lako unataka kulizungumza wamekuibia, wameondoka nalo. Ah, Mama Judi huyo. Bora mke wangu ulivyorudi. Maana nilikuwa nakusubiri kama nyota hajapanda mama juu, panda juu mamangu huyo jamani wao. Nina habari njema.
Leo mambo jipya gani?
Habari hii nilivyokaa na wazee wenzangu pale kwenye kijiwe cha kahawa, wakapata kunishauri. Wakaniambia kwamba unaona hichi kipindi cha uchaguzi, sisi wazee wenzako tumekaa tumekuona kidogo mtu ambaye unaweza ukatuongoza na kwenda kutusemea matatizo yetu ni wewe Bwana Mweupe. Kwa hiyo mimi mtaa au mitaa, kumbe wakati mimi nafikiria mambo yangu, wao wanafikiria nikawaongelee bungeni. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe mbunge. Nitapelekwa na matarumbeta kwenda kuchukua fomu na nitachukua ubunge kwa kishindo.
alikwambia mimi na shida na ndoa nani? Sikia nikwambie, mimi nawe tumeshamalizana. Alafu wakati unaanza kuongea nilijua unaniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia ujinga. Mimi sina mpango wa kuwa mke wa mtu. Wewe ni mteja wangu na kuhudumia, umeridhika na huduma yangu, basi mimi na wewe tushamalizana.
Lakini Sonia, najua unafanya yote kwa ajili ya kutafuta pesa. Nami nimejitolea katika kila hali. Kwa sababu nakupenda, nipo radhi kufanya vyote unavyovitaka. Achana na hiyo kazi unaoifanya. Wewe mke wangu, nikuweke ndani.
Mimi naona wewe unielewi. Maana nimeongea Kiswahili ambayo ni lugha nyepesi kwa kila Mtanzania kuelewa. Unataka sasa nikwambie Kiingereza eh? Baba, nimesema hivi, I don't want you.
Sonia.
Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku akakuacha.
Unakuwa mama mbunge, sio mama Judi.
Kwa hiyo ndo jambo la muhimu na la maana la kuniambia mimi sasa hivi.
Sasa unaona jambo la kijinga hilo? Hivi kweli mume wako anakuja anakuambia masuala ya ubunge, baada tena kuanza chalako chalako, jamani mume wangu anakuwa mbunge. Unaona naambia tena hilo jambo la maana, unanishikia kiuno, una akili wewe?
Sasa mume wangu, mimi hapo nifurahie kipi? Yaani wewe kwa elimu ipi uliokuwa nayo wewe? Kwa hiyo elimu yako ya menkwa?
Sasa memko unaozungumzia wewe ni tofauti, kwa sababu kwenye masuala ya ubunge kinachotakiwa ujue kusoma na kuandika. Mimi darasa langu nilipofikia hata kama ndo la saba, ubunge nachukua na nakaa pale. Kikubwa si nikutetea hoja tu kusema barabara mbovu pale kuna kidimbwi. Waenda wanachukua kokoto wanamwagia kidogo wanafunika, kuna mpunga unaingia tunapiga vitambi vinaongezeka, mke wangu unakula madela mashela, unakuwa kama mke wa boss.
Sikiliza sasa nikwambie. Tumeshauriana hapa kuhusu swala mtoto aende shule, wewe umelipigia chini. Sasa hawa wenzio wanakuchota akili tu kwa ajili ya hizo pesa zako. Zikiisha hizo hela ulizokuwa nazo hizo, utaona matokeo yake. Sijui umenielewa? Maana tumekaa tumejadili kuhusu swala mtoto kwenda shule, umelipiga chini. Unaona kama hakuna kitu kilichotokea, hutaki kusomesha mtoto.
Sasa leo unataka kwenda kuiongoza au kuisemea jamii inayokuzunguka ikiwa nyumbani kwako kwenyewe unashindwa kuongelea familia yako. Wewe utakuwa msimamizi wa aina gani?
Unajua kila siku nasemaga kwamba adui yako hatokagi mbali, adui yako anakuwa karibu. Mtu asiyependa mafanikio yako ni yule mtu wa karibu. Kumbe ni kweli. Yaani mtu wangu wa karibu wewe ndiye ambaye unakataa mafanikio yetu. Kwa hiyo wewe ni adui yangu. Nilitegemea niko na mke wangu naleta wazo zuri, tutakaa chini tukalichanganua kwamba bwana kuna mganga huyu labda kama tunataka tupige hivi. Hizo hela zenyewe kama nitatoa sio kama nitatoa zote. Kwa sababu hakuna ubunge ambao unaweza kupata bila kuongaonga kidogo upate vihela fulani hivi ujaribu kuwachota chota ili waweze kukupa kula zao. Kula zitoki hivi hivi bwana.
Hivi kwanza nikikuuliza mpaka sasa hivi unajua hata mbaki na kiasi gani? Maana sio kwa matumizi au kwa mbio unazonikimbia kimbia mimi hapa. Sasa sikiliza nikwambie.
Sasa hela inatokaga inaishaga kwa shilingi 10,000 10,000 2,000.
Mimi siwezi kushauriana na wewe, kukaa kushauriana na wewe upumbavu, vitu ambavyo unaona kabisa havieleweki. Siwezi. Kitu cha maana cha kukaa kushauriana mimi na wewe ni mtoto kwenda shule. Na umeshakikataa. Basi hao mengine fanya tu kwa maamuzi yako mwenyewe, na yakikukuta au yakikurudia utakuja kuniambia.
Sawa sawa. Na nimepata ubunge nasema kabisa mimi hapa ni single boy. Sina mwanamke, sina nani. Sijawahi kuwa na mwanamke hata mwenye mtoto. Sio kujifanya unaenda kushtaki kwenye serikali kwa useme huyo mbunge jamani ni mume wangu, mshahara naopata tugane sawa kwa sawa. Ushalikataa swala la mimi kwenda kugombea ubunge, nagombea kivyangu vyangu.